Niko vizuri kabisa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mzee wa Kibuyu.
Mzee wa Kibuyu.
Mzee wa Kibuyu. Kwa jina naitwa Abdalla Hamis Ramadhani, nimetoka kijiji cha Sangamalugesha, wilaya ya Maswa, mkoa wa Maswa wa Simiyu.
Umeifuata dabi?
Nimeifuata dabi. Tangu Simba Day nilikuwa hapa, tangu tarehe 8 niko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam.
Niko Dar es Salaam tu. Nikasema nisubiri dabi. Ndio maana unaniona leo nimefika Benjamin Mkapa mapema kabisa, nasubiri shughuli yangu iliyonileta niimalize.
Shughuli iliyokuleta na shughuli kubwa ni ipi?
Shughuli kubwa leo ni kumchinja mtani wetu tu.
Nani?
Yanga Otopolo leo.
Yanga anakufa?
Anakufa.
Ah, mzee wangu.
Yanga anakufa.
Yanga wanaonekana wanajiamini kuliko hata nyinyi Simba.
Nakwambia Yanga anakufa.
Kibuyu kimekwambia nini kutokea?
Kibuyu kimeniambia Yanga achomoki safari. Yanga achomoki.
Kweli Yanga sitomoke kweli?
Achomoki safari.
Amewapiga mara 5 mfululizo.
Nasema safari Yanga achomoki.
Kwa nini unasema achomoki?
Ndio kauli mbiu. Nasema tunajiamini.
Nini ambacho kinakupa jeuri?
Kinanipa jeuri kikosi changu kwanza kipana. Nimesajili vijana wenye uwezo na timu ina uwezo na waliokuwa na tuhujumu timu wote tumeshamaliza. Umeona Babla amerudi. Babla anarudi na Simba yake. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tunachokifanya leo hakina mbambamba.
Ujio wa Babla ndio unawapa jeuri kuelekea kwenye huu mchezo wa ngao ya jamii.
Ameleta muunganiko. Kuna mpasuko uliokuwepo sasa haupo tena. Anajua filigisi waliokuwa wanazifanya, unajua kuna watu walikuwa wanaihujumu timu tu. Lakini wote tumeshawamaliza. Ndio maana tuna imani kabisa leo kwamba Simba tuna ushindi, leo tunatoka kifua mbele.
Yanga wana maingizo kadhaa kwenye kikosi chao, lakini kwa upande wa Simba Sports Club ina maingizo mengi sana na kikosi kubadilika kwa asilimia kubwa. Wenyewe wanakuwa na hali ya kujiamini ya kusema kwamba wachezaji wawili pekee waliokuwa kwenye first 11, Aziz Ki pamoja na Ali Aucho ndio wametoka kwenye kikosi, lakini kwenu ni kama timu inajengwa, ingawa nyewe mnasema sasa hivi mko imara.
Sisi tunasema ubaya ubwela, hii ni ubaya ubwela part 2. Ubaya ubwela part 1 tulikuwa tunajenga timu. Ubaya ubwela part 2 tumeshamaliza kutengeneza timu. Kwa hiyo hakuna cha kusema kwamba tunatengeneza timu, tuna imani kabisa leo tunafanya vizuri. Na ndio maana tuliosajili wote wachezaji, siwezi kukwambia nani, wote wachezaji sisi tuliosajili wote wana kiwango cha kuingia uwanjani, kocha atakayopanga wataleta matokeo.
Wote wana uwezo wa kuleta matokeo.
Wote wanaweza kuleta matokeo.
Kuna upande wa mzaburi wa Simba Sports Club tunamzungumzia Jayrutty ametoa ahadi kama timu itapata ushindi kwenye mchezo huu. Ahadi kuna kitu zinaongeza ama kuna kitu zinapunguza kwenye timu?
Hamasa inaongeza hamasa. Kuna kitu kinawaongezea ndani yake. Wanajua kabisa sasa hapa, yani Simba safari wachezaji wanakufa kufa na kupona. Hamasa walionayo kwanza kwa washabiki. Wewe muone kwenye msukumo wa jezi. Jezi tumenunua mpaka 60,000, mpaka 70,000 watu wamegombania jezi siku ya Simba Day. Kwa kujua kwamba ana mapenzi na timu yake. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia safari Simba waje uwanjani tu, wana Simba wasio na wasiwasi. Kwenye TV sehemu waliopo wana Simba wote waangalie tu, wafurahie Simba yao leo inafanya maajabu. Hatuwezi tukapigwa mara 6, haiwezekani kitu kama hicho. Ndio maana tunasema wote waliokuwa na hujumu timu tumeisha wadhibiti, Kamanzila maisha wamaliza.
Kwani mzee wangu mlikuwa mnafungwa kwa sababu ya kuhujumiwa ama mlikuwa mnafungwa kwa sababu ya quality ya uwanjani?
Tulikuwa tunahujumiwa. Kuna watu walikuwa wanatuhujumu sisi. Ndio maana Simba ikawa inapoteza matokeo namna hiyo. Simba ina historia ya kufungwa mara 4 namna hiyo. Kila kibonde kibonde. Sasa tumesema kauli mbiu ubaya ubwela part 2 tumeshamaliza zote. Leo ndio tunaanza kuanza kurejesha mataji yetu. Ngao ya jamii tunaibeba leo na vikombe vyote tunavibeba.
Sio kwamba Young Africans ni bora sana kiwanjani.
Ndio maana unaona siku ya Simba Day, siku ya Simba Day kocha mjanja tu alificha kikosi chake. Akaanza kuonyesha barua anaenda kucheza namba 2 tangu lini. Akawa anawaonyesha kwamba nini. Sasa wakasema hawa kibonde safari tunawapiga. Sisi tunawaambia waingie Benjamin Mkapa waone. Na tuna professional Arajiga refali wa kimataifa yule. Kwa hiyo hana cha mbambamba. Hana cha kubeba beba. Kwa hiyo leo tuna imani kabisa Simba inafanya vitu vyake.
Wao wanadai na wenyewe kwenye tamasha lao la Simba, la Yanga Day walificha password zao. Ali Pacome alikuwa nje, lakini vile vile na Mzize alikuwa nje.
Sasa watangazaji, mimi kwanza nashangaa, wanasema kwanza wao uwanja wao walijaa bure, tiketi waligawa bure wakaingia. Lakini sio siku tatu tiketi zilikuwa bado. Watu tiketi zimekwisha Dar es Salaam hapa. Siku tatu. Watu wamenunua tiketi mpaka 60,000. Siku tatu hamna tiketi hapa. Wao tiketi wamepewa bure. Ndio maana hata jezi zetu quality sio za kwao. Kwetu kule kijijini Simiyu jezi zao zinauzwa shilingi 3,000 3,000 tena za kutupiwa. Lakini kwetu hizi jezi quality, waangalia Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Tulifunika, lakini hao Topolo wakosi maneno ya kusema, ndio wanasema oh sijui nini nini. Tunawaambia sasa sisi hatuna maneno mengi. Umeelewa?
Mimi ningekuwa sikukatazwa na Mbeti nitoe matokeo, ningekupa kwamba tunapiga goli ngapi, lakini ninachokwambia tunawashinda. Sababu wamebaki wanafuatilia mzee wa kibuyu, hebu nipe matokeo. Mbeti akaniita mzee, utaniharibia biashara yangu. Hebu chukua mtulinge wewe tulia. Ila wape hamasa. Mimi nakwambia leo tunashinda, biashara tumeshamaliza.
Leo tunashinda, biashara imeisha.
Imekwisha mapema sana.
Biashara imekwisha, lakini Young Africans wameonekana kwenye michezo kadhaa tofauti na Simba walivyokuwa pre-season, michezo yao ilikuwa inachezwa indoor. Kwa michezo ya Young Africans ambayo imeonekana kama ya Rayon Sport kule Rwanda, kwako nyie haiwatishi kuonekana Young Africans ni bora zaidi kwa michezo yote kupata ushindi mzuri?
Sasa unaenda kucheza na ligi timu ya daraja la tatu utapata nini? Timu ya daraja la tatu unacheza nayo. Eh? Unachukua timu ya daraja la tatu unaandika tu kama vile Simba daraja la kwanza hapa, unaenda kuichukua Shinyanga United, amevaa jezi ya Simba unasema wanacheza na Simba. Wanachukua ligi ya daraja la tatu ndio wanaingia nao uwanjani. Sisi wamesema tumeenda kuogelea. Sasa waje waone hawa walienda kuogelea, wameenda kuogelea staili gani? Sasa tukwenda kuogelea. Waje wajue kwamba hawa walienda kuogelea, walienda kuogelea staili gani? Ndio wataijua leo.
Wanasema hakuna beki wa kumkaba Pacome.
Ah, wewe nakwambia wewe, Pacome huyo. Huyo Pacome ameshamaliza huyo.
Sisi ni Simba.
Hawezi lolote.
Sisi ni Simba jamani.
Eh? Wewe umemcheki yule kijana yule tuliyomleta. Ukimwangalia sio Mwarabu, Mwarabu sio Mwarabu, mzungu sio mzungu. Alafu hana wasiwasi.
Nani huyo?
Wewe sikutajia jina hao jamaa wanajua kuaminya. Wataangalia kwenye clip kumbe ameshamtaja yule. Yule beki katulia. Hana mbambamba. Akitoa assist imekwenda, akitoa pass imeenda imetulia kwa mtu. Hana mbambamba.
Unaona safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi inaweza kuzuia safu ya ushambuliaji ya Young Africans ikiwa ni hatari zaidi kushambulia goli la mpinzani.
Bwana, mimi nawaambia jamani, mimi niwaambia ushindi leo ni wetu. Nawaambia sasa hivi kabla ya mpira na mpira ukiisha mtanitafuta.
Jamani, na roho na Simba mimi. Simba nampenda Simba.
Biashara nimeshamaliza mimi.
Wewe biashara umemaliza.
Nimeshamaliza, Kalmanzila ameshamaliza biashara, Kalmanzila ameshamaliza biashara, mzee wa kibuyu huyu.
Lakini hutaki kutuambia goli ngapi?
Mimi sitaki kuambia goli ngapi, Kalmanzila nawaambia wanashinda.
Wamwambie
Yeye hataki kuambia goli, lakini Kalmanzila nawaambia hawa tumeisha washinda, tunamaliza hii biashara.
wamwambie kibuyu. Twamoshi babu, twamoshi. Wewe!
Bingwa.
Simba hatuwezi kuchezewa sisi. Hawa wametuchezea mno, wametuchezea mno. Safari mwisho haiwezekani, haiwezekani.
Hawezi kuwafunga mara ya sita mfululizo.
Tumechoka.
Sasa hivi mmegoma.
Tumegoma, tumegoma.
Leo tunafunga.
Sasa shukrani sana.
Asante.
Leo tunafunga.
Asante sana.